Salama za kazi.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Paskalia Tanasi Mpanda, natokea Kipunguni.
Okay, kwenye eneo lenu hapa tumekuwa tukielimisha wanawake. Je, kuna changamoto labda za mikopo mbalimbali ambao wanawake wa eneo lako wameathirika na wewe ni shahidi, umeona baadhi yao?
Kuna changamoto ya mikopo, mfano halisi kuna mwananchi wangu ambaye mpaka sasa hatujui alipo, amekimbia watoto wake, mmoja akiwa chini ya miaka 5 kama miaka 3 au 2.5 kwa sababu ya mikopo.
Huo ulikuwa ni mkopo aina gani? Au labda tutajie mikopo ipo ya aina gani na ikoje ikoje na watu wanadaiwaje mpaka wanaacha watoto?
Huo mikopo ipo aina nyingi, lakini mkopo ambao mwenzetu amezidisha, kwa sababu huwezi kuchukua mikopo mingi alafu huna biashara yoyote. Kwa hiyo tunatakiwa wanawake wanapochukua mikopo uwe na biashara kuingizia kipato ili upate marejesho. Kwa mfano ya mkopo unaitwa kausha damu.
Huo ukoje?
Kausha damu unachukua kila siku, kwa mfano ukichukua 50,000 kila siku 2,000 ya Ilali. Ilali anachukua 150,000 ambayo kila siku ni shilingi 6,000. Moja. Pili, kuna mkopo unaitwa Hope. Mkopo kama jamii ya kina Oya. Kila wiki yeye amepewa 300,000, kila wiki arudishe kama 37,000 au 36,000. Ni kiwango kikubwa.
Ndio.
Bado kuna mkopo mwingine unaitwa Yaote. Ana mikopo kausha damu, Hope, Yaote, yupo hasa.
Ya wote ndio ukoje?
Yaote na mkopo kwa wiki kipola 200,000, kila wiki 8,700.
Kila siku, kila wiki.
Kila wiki. Huo ni nafuu kidogo. Kuna mkopo mwingine ambao unaumiza mama wengi ni Supreme, Supreme hiyo. Hiyo hatari.
Huo ukoje?
Mkopo huo unapewa kwa mfano 500,000, unapewa 500,000 kamili. Unaweka akiba kama 60,000 au 70,000 na. Kwa hiyo mkopo kila wiki urudishe 25,700 kila wiki.
Kila wiki.
Na endapo umekosa rejesho, basi ujue ndani ya ulali. Wahindi wapo mlangoni live, watu wakimbia majumba yao. Mkopo wa hatari huo ya Supreme huo hatari.
Na watu wanakopa.
Watu wanakopa hapo, wanatoa taifa. Serikali inamwezesha wanawake, mnaweka prosesi nyingi. Watu miaka 2 miaka 3 wafuatilia mkopo wa manispaa, wategemea mwanamke yeye apambane vipi? Bora ni kwa sababu ili apambane kuliko kusubiri mkopo wa serikali wa miaka 4 5 ambayo hajapata. Kwa hiyo serikali inatakiwa waongeze masharti ya mikopo.
Ndio.
Mikopo wapitishe kama serikali za mitaa kama zamani ambapo mkopo ulikuwa kupitia benki ya DCB, vikundi vya vinakutanika serikali za mitaa, wamama walikuwa wanapata. Lakini sasa hivi mikopo hadi ufuatilie manispaa juu ufanye makatiba nini, katiba zenye gharama. Ndio mtu anakuwa anaenda pale kwa Damu, wiki yangu moja ya pili nitapata mkopo, mambo yangu yanaenda. Lakini changamoto ndio hivyo, majumbani amani hakuna, kisa mikopo.
Kwa ushauri wako mwingine ni nini kwa wanawake ambao na hao ambao wanakopa mikopo ni wale ambao hawana biashara zozote au ni wote wote tu?
Kiufupi, mkopeshaji hata kama una biashara yako, yeye hajui leo umepata hasara, anajua kila siku unapata. Kwa hiyo serikali nayo inafuatilia wakopeshaji wadogo wadogo. Mkopo hasa hasa mimi sijawahi kuona kama unamsumbua mwananchi. Kiufupi, katika mikopo yote mkopo hasa ni nafuu, tuseme ukweli.
Huo ndio ukoje?
Mkopo hasa unaweza unapewa kwa mfano milioni 1. Milioni 1 unachagua unarudisha kwa muda gani? Miezi 10, miezi 8, miezi 6. Na rejesho lake ni dogo.
Na watu wapo wengi huko na wanawapa watu.
Na watu ndio wapo wengi. Wanawapa yani bila usumbufu na yote. Na faida yao ni 5%. Hata ukichukua miezi 10 faida yao ni 5%. Na hata riba yao ni asilimia ni ndogo sana kuliko mikopo mingine hii. Sasa Supreme mama halali ndani anakimbia.
Na hiyo mikopo imeathiri vipi hali za ndoa? Labda umesema kuna wengine wameacha watoto.
Ndoa amani hamna. Baba akishagundua mama ana mikopo mingi, ndani amani hamna. Mwisho wa siku mama akishakuta faraja, bora ingie mitini. Unatelekeza mtoto wako unaondoka na kuanza maisha kwingine.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto ndio hiyo.
Kwa ushauri wako mwisho ni nini?
Ushauri wangu naomba tupunguze mikopo. Tena mkopo ambao utajua huu kwa wiki labda kwa mfano 20,000 nitaitafuta nitaipata. Na pia serikali ijitahidi kuwezesha wanawake. Prosesi zao ni nyingi sana. Kama maendeleo amezungumzia, lakini kuna watu hapa miaka 3 wana katiba nene mikopo hawajapata. Kwanza manispaa nao akawa tafakari mara mbili mbili. Kwa hili mikopo ni migumu.
Watu wa manispaa.
Manispaa kweli mikopo ni migumu mpaka mama anaingia kwenye mikopo umiza. Serikali tafakari upya. Mikopo arudishe ngazi za chini, ngazi ya serikali za mitaa.
Serikali za mitaa inajua wananchi wao, inajua mama yupi ni mwaminifu, yupi si mwaminifu. Lakini mambo ya vikundi, mkaa miaka 2, miaka 3, wamama wengi tutakimbia familia.
Salama za kwako.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Ridhati, natokea Kipunguni.
Okay, katika elimu ya leo tumeona wanaongelea masuala ya mikopo mbalimbali ambao wanawake wameathirika kama mikopo ya kausha damu. Je, na wewe una uzoefu au unaijua mikopo hiyo katika eneo lenu la Kipunguni?
Mimi sio mkopaji wa kausha damu, ila nina uzoefu wa kujua kwa sababu na majirani zangu ambao wameathirika sana na hiyo mikopo. Mikopo ya kausha damu inawaumiza sana wakina mama.
Ikoje? Labda unaweza kutusimulia ipo ya aina ngapi na wameathirikaje mpaka sasa hivi?
Ipo mikopo ya kausha damu ambayo sana sana inayoumiza ni mikopo ambayo wamama wanakopeshwa kwa kila siku, yaani urudishe rejesho kwa kila siku. Kwa mfano, utaenda pale, ataenda kujaza fomu, atapeleka serikali za mitaa, atajaziwa kila kitu, ataenda pale atapewa pesa, lakini ile pesa unatakiwa uirudishe kila siku inayoenda kwa Mungu.
Mfano kila siku shilingi ngapi?
Kwa mfano, labda umechukua 100,000, utaambiwa kila siku urudishe 4,000. Sasa kama huna biashara ambayo imesimama, kuipata 4,000 kwa kila siku inakuwa kwa mtu mwingine ni ngumu. Ndio hapo changamoto zinapoanza. Tayari umeweka dhamana ya vitu vya ndani, tayari utakuja vitu vyako vya ndani vitabebwa, mtaanza kukimbizana, mwisho mtu amemzidi hapa, ana mkopo pale, ana mkopo kule, ana mkopo, mwisho tayari imefikia hatua mbaya, labda ni mwanandoa tayari ndoa inaelekea kubaya, ugomvi ndani hauishi, mwisho mtu amejipelekea mpaka wengine wamejiua, wengine wametoroka miji kwa sababu ya hii mikopo ambayo haieleweki.
Na labda ni sababu gani kubwa mpaka inawapelekea watu wanakuwa wanakopa hivyo?
Kwa wamama wengi ni tamaa. Wamama tumekuwa tunakopa pesa lakini hatuna jambo la maana la kufanya. Mimi nitakopa, labda jirani yangu ana shughuli, nataka nikamtunze, huyu anataka kweli akaongeze kwenye biashara yake. Yaani kila mtu anakopa, lakini wengi wao wanakopa kwa sababu ya tamaa, si kwa sababu ya uhitaji.
Una neno gani la kuambia wengine ambao wanakopa hawana hata biashara ya kufanya? Na nyinyi hapa mnajifunza masuala ya ujasiriamali na namna mwanamke kusimama mwenyewe.
Ninachowahusia wamama wenzangu, kuna mikopo ya Mama Samia ambayo ipo ya 10%. Tujikite huko, tutafute fomu, tutafute wanaoelewa, watuelekeze jinsi ya kukopa mikopo hiyo. Mikopo ya kausha damu sio mizuri kwetu. Ndio.
Okay, asante. Labda unamwathirika rafiki yako jirani ambaye amewahi kuathirika na madhara yake yakawa ni yapi hasa?
Mimi kabisa nina jirani yangu kabisa amebebewa vyombo huku, mimi nashuhudia. Kuna jirani yangu mwingine mimi mwenyewe ndio nimepigana mpaka ameachiwa vyombo vyake na tukaenda serikali ya mtaa, kwa sababu walikuja watu kutoka Kigogo, wanajiita Kigogo sokoni. Ameenda kukopa huko, yeye anasema amerejesha, wala anasema hajarejesha. Kwa hiyo ilipelekea tuende serikali ya mtaa kwa ajili ya kuzuia ile issue. Lakini amekopa familia, mume wake hajui na TV ilishabebwa. Kwa hiyo kilichobaki pale ndani ni kurupushana. Kwa hiyo watu wengi mimi nimeshuhudia uathirika wao.